Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo ni kuinamishwa nafsi. Nini maana ya nafsi? Kabla tujaenda huko kwingine, nafsi ndio nataka tujue. Wangapi wanajua nafsi? Kuna mtu anajua nafsi ni nini? Wasome Biblia zaidi yangu hamna? Ina maana mimi ndo nasoma kuliko wengine wote. Kule nyuma, Nafsi ni nini mtumishi? Nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya nafsi yani unakuwa kama vile yani umekata tamaa, yani umekata tamaa kwamba Yesu haiko ndani yako, alafu unaanza kuona kama vile Yesu amekuacha wakati Yesu uko nayo, yani umeinama nafsi, yani moyo wako haipo tena, yani umebaki tu kama vile yani haupo huko, kama umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nafsi ndio hiyo.
Okay, huyu kanipa maana ya somo. Lakini nilikuwa nataka mtu anifafanulie nini maana ya nafsi. Nafsi na yenyewe imegawanyika mara tatu kama vile Mungu alivyo nafsi tatu. Haleluya.
Amina.
Nafsi ya kwanza, roho ni nafsi. Si ndio? Nafsi, mwili yuko no, not mwili. Ufahamu ni mambo matatu. Nafsi ni akili ambao ni ufahamu. Nafsi ni utashi ambao bado ni ufahamu. Alafu nafsi ni hisia. Haleluya.
Amen.
Mambo hayo matatu ndio yamekamata nafsi. Hivi mtu anaweza kuiona hisia kwa macho? Unaweza kuiona akili kwa macho? Unaweza ukaona utashi kwa macho? Hizo ni akili ambayo inafanyika na kwa kitu hichi, ndio maana ya nafsi. Yaani nafsi imebeba mambo matatu. Sawa? Kiunganishi cha Mungu na mwanadamu ni nafsi na roho. Vitu ambavyo havionekani kwa kibinadamu, lakini kiroho tunaamini, ndio maana tunaviona, maana tunasikia sauti na tunaongea na ile sauti, na ile sauti inatujibu. Wakati mwingine hata ukiwa ni muombaji vizuri unaweza ukatumia malaika. Sawa? Ukiwa muombaji vizuri unaweza ukamwona Petro, Elia, Elisha. Nakumbuka siku moja katika maombi yangu nilibahatika kumuona Musa. Nilikuwa nimefunga siku hiyo, nikaa najiuliza watu wanataka kufunga na kuomba maeneo gani? Wakati natafakari hilo, ghafla nikahamishwa. Nilikuwa katika ulimwengu wa roho, nikahamishwa. Nikajua nimeenda mahali kama paradiso, hakuna hata vumbi eti. Tumekaa, Musa yuko hapa, mimi niko hapa, babangu wa kiroho, mamangu wa kiroho. Tunaanza kutia story. Unajua yani kazi ya Mungu inatakiwa moyo. Kazi ya Mungu inatakiwa ujiaminishe. Kazi ya Mungu inatakiwa ujitoe. Sasa najiuliza huyu Musa ametoka wapi na mimi? Mbona mtu mkubwa sana? Hivi mimi katoto kama mimi ni mtu wa kuongea na Musa kweli? Sasa cha kushangaza nikaona mama yangu wa kiroho mjamzito. Nikashindwa kuvumilia. Kaambia sasa kiongozi, mbona mama yangu wa kiroho ni mjamzito? Maana huu ujauzito ni nini? Mbona na watoto wakubwa na wafahamu kabisa huu ujauzito maana yake ni nini? Akaniambia tena cha ajabu nilipomaliziwa sasa. Akaniambia hivi, mtu anaweza kuzaa mimba ya pili akaacha ya kwanza? Sasa akaniambia huyu ana mimba ya pili. Kajiuliza kwa hiyo ya kwanza iko wapi? Akaambia neno la kiroho, tafsiri yake kuna watoto wa kwanza ambao hawawezi kulelewa mpaka wazao wa pili waje wazaliwe ndio wataweza kuwalea wale wa kwa. Lakini kibinadamu nililoa maswali nikasema haiwezekani mtu akawa na mimba ya pili na ya tatu. Ya kwanza sioni maana yake ni nini? Kumbe ilikuwa naongea neno la rohoni. Unajua maneno ya rohoni ukiyatafsiri kimwili hayakuingii. Unabaki unajiuliza nini maana yake? Nini maana yake? Maana nikajua mimba ni kama mimba tu. Sasa inakuwaje mtu aruke ya kwanza aje ya pili? Basi na kuna ya kwanza. Kumbe watoto wa kwanza ni wale ambao bado hawajaokoka. Kwa hiyo natakiwa mama awazae waliookoka sasa kama sisi tulivyozaliwa hivi kiroho tumeokoka. Kwa hiyo wale wengine wakija tunaweza kuwasaidia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima pepo wengine kuwasaidia wengine ambao bado hawajaokoka.
Lakini tukienda wote ambao tumeokoka hatujaokoka mambumbumbu, naye atamsaidia mwingine?
Hakuna.
Hakuna. Ndio maana kuna mtumishi mmoja aliongeaga na punda, punda anambia mimi siendi kule, anaongea kwani unipeleke? Hivi paka punda anaongea nao ushtuki. Ujiulize hii jamaa ametoka wapi kuongea nami? Huyu si mnyama na mimi ni binadamu. Yeye anatia naye story kabisa. Hivi wewe punda, hivi una akili wewe? Nisema kwamba aise siendi kule, mimi naona malaika wamejizuia. Unasemaje? Malaika wamejizuia. Kwa nini? Ita anaongea na punda hata ashtuki. Unajua kuna watu waliongea na punda, ukisoma kitabu cha Hesabu 22. Kuna mtu aliongeaga na punda huko kwenye Biblia. Anyway, somo langu ni kwamba nafsi kuinamishwa. Nafsi kiinamishwa huwa inakuwaga inaonewa. Na kuonewa kwake kuna dalili. Unafanya vitu, yaani unaona tu, acha tu nifanye tu. Acha tu. Sasa nitafanyaje? Yaani unafanya mambo makubwa lakini mwenzako huoni umefanya kitu. Unahitaji kutoa msaada lakini msaada wako uonekane umetoa. Umeona? Unahitaji kupambana upate 200 lakini hizo 200 huzipati. Umeona? Unajitahidi kuhangaika kujionyesha kweli unapambana kutafuta shekeli lakini hufanikiwi. Kwa sababu nafsi imefanywaje? Imeinamishwa. Na sio kwamba ni wewe umejiinamisha. Kuna kitu kinaitwa asili. Na kuna kitu ndani ya asili kinaitwa madai. Na ndani ya madai ina ushirika na madhabahu. Tunapoongelea madhabahu tunaongelea mizimu. Si ndio eh? Mizimu ina uhalali. Unaweza wewe kama wa kwanza usitumikishwe, lakini ukashangaa mtoto wako anatumikishwa. Inawezekana mtoto wako asitumikishwe, lakini mizimu ikawa inakutumikisha wewe mama. Umeona? Inawezekana wewe ukawa uko salama, lakini hiyo mizimu inamtesa baba na mama. Haleluya.
Amen.
Maana inayo nini? Madai. Na ikiwa inayo madai inakuinamisha, lazima upate mtu mwenye ufahamu wa kukushika kutoa ile sehemu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nafsi nini?
Amen.
Kuinamishwa. Wengi tumeinamishwa. Hata na mimi nilikuwa nimeinamishwa geti. Yaani nilikuwa nikienda mahali napiga kazi, lakini ikionekana watu wananikataa, wanakimbia kabisa. Oi. Mimi siendi, nani? Yule yuko pale. Ah. Mimi siendi bwana. Lakini kazi nimepiga kuliko hata hao wanaonikataa kukaa na mimi. Kumbe nafsi yangu haina mafanikio, imeinamishwa. Nitatoboa wapi? Unapika vitumbua haviendi. Unabaki unasema yule mama fulani ndo amekuja hapa amegeuza geuza vitumbua vyangu, yule ndio mchawi. Sio mchawi. Yaani akiangalia kitumbua, akiangalia na vitu viwili, anasema hapa mimi sinunui, hapa kuna tatizo.
Tofauti.
Sasa na wewe kwa sababu hujauza hata kimoja, unasema yule mtumishi ndio mchawi wangu maana hajanunua amegeuza geuza. Kumbe tatizo ni nani? Ni wewe.
Wewe.
Hii mikono ni mizuri lakini imeshikishwa shikishwa vitu vingi.
Mm.
Unajua baraka zinapitia kwenye mikono.
Mm.
Sio kwamba mchawi ni mjinga, anaelewa. Anaelewa kwa mtu anapodaiwa anadai kabisa sasa mimi mikono naivua. Unaachiwa ile ya ndani inachukuliwa, unaachiwa ya nje. Hii ya nje haina kitu, maana ya ndani ikishachukuliwa na baraka zako.
Mm.
Ndio maana unakuta mtu au hujaonaga mtu anatafutaga watoto afu hapati. Ushaonaga mtu kama hivyo? Mtu anatafuta watoto lakini hapati. Au amebahatisha mmoja alafu ina maana tumbo lake la uzao limeinamishwa. Kama limeinamishwa atapata wapi? Lazima ile tumbo lisimame tena ili aweze kupokea mtoto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongelea nafsi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana una mkono wa biashara, umeanza vizuri vizuri kabisa, lakini nafika mahali biashara inaanza kurudi nyuma. Ina maana nafsi yako watu wamechukua cha kwao, maana wanakudai. Haleluya.
Amen.
Inawezekana wanakuja wachumba wa kukuoa, au labda kijana mabinti wa kuwaoa, kuchagua moja uoe, lakini wanakuja wanaondoka. Ina maana nafsi ina shida, imefanywaje?
Mm.
Kwao wakija wanakuona huko na Mister, kumbe au na Mrs, kumbe au kwa sababu nafsi. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanya watu nafsi zinakuwa zimeibiwa, na anaoiba Sio babako mamako. Unaweza ukatoka kwa mama, lakini mama ana hizo tabia, wewe ukachukua na za kwako. Unajua mtoto wa mama akiwaga huko, akishatoka huko, huyo sio wa mama, ni wa ulimwengu.
Mm.
Haleluya! Au ni uongo?
Amen. Kweli.
Iko kibibilia, sio mimi naongea. Kwa sababu kwa nini ni wa ulimwengu? Mama hata kuchunga mpaka lika la utu uzima. Kuna mahali atafika anasema okay, hapo umeshakuwa mtu mzima, umepevuka akili.
Mm.
Pambana na hali yako, nataka uniletee ugali wangu.
Amina.
Si ndio eh?
Mm.
Sasa kijana ile ameanza ubinti vile ameanza, anapiga hatua sasa, anakutana na mtu mbaya, anaambia ili ufanikiwe twende kwa mganga.
Mm.
Unashangaa huko ndani mnapukuchuka kama mahindi. Katoa watu sadaka, unakuta te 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 te, kumbe mtu kashamaliza. Huyu naye katoka na mguu mmoja, kakutana na mtu ni jambazi, anaanza kumiliki mabunduki, anaenda kuiba, anakamatwa, anapigwa chekecheke hapo, unaletewa mama marehemu. Kwa sababu mwanzo wa hatua ulishikwa na nani? Ukishikwa na mtu mbaya, nafsi inainamishwa na Mungu anafunga macho kabisa, anasema huyu mama yake ameokoka, lakini mtoto ameamua kufuata fungu hilo, mimi nafunga macho. Mama unaambiwa, mama, mtoto wako ni jambazi. Jamani, mbona sio jambazi? Mbona anajiheshimu? Mbona ana adabu? Sije utamuona wapi? Mtu anatoka hapa anaenda kufanya ujambazi wake Moshi, kwani utamuona? Kuja kwamba mtoto wako ni jambazi, utakubali? Akija hapo akakuletea kagari, akakuletea kakitenge cha watu, anasema huyu ndio mtoto bwana. Binti naye kaenda kwenye mambo yake akuletea vinana, anasema huyu ndio binti bwana. Wewe unajua amevitoa wapi? Mwambie Mungu atupe macho ya roho tuweze kuona tunavyopokea.
Amina.
Unajua kuna vitu napokea kwa watoto baadaye vinakuwa ni sumu. Maana yeye amepewa pasipo kuchunguza.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kibaya kinatoka kwa mtoto. Mtoto kakinua vizuri, kumbe yule aliyompa kampa kwa njia ya madawa.
Mm.
Anakifikisha kwa wazazi, washangaa wazazi ni matatizo. Wanasema hili tatizo limeletwa na benbless, kumbe na mimi kwa sijui. Kwa hiyo tunapokea kitu tujifunze kutakasa.
Mm.
Kutakasa ni sehemu ya silaha yako.
Amina.
Ukiona imani yako ni ndogo ya kuvila, jifunze kutakaswa. Haleluya.
Amen.
Ngoja tuangalie hilo somo. Zaburi 43:4. Kuna mtu anajua kusoma vizuri nimruhusu au nisome mwenyewe?
Soma mama.
Amina. Sikia hapa inasema hivi. Zaburi 43:4, taanzia hapa mwanzo. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu kwa nini umeinama? Unaona Daudi analalamika hapa, na kufadhaika ndani yangu. Umtumaini Mungu, kwa maana ninakuja kumsifu, aliye afya na uso wangu na Mungu wangu. Umeona? Daudi anailazimisha nafsi yake imsifu Mungu angalau inyanyuke.
Amina.
Maana kila anachokifanya na akimfanani Mungu kinamtesa. Akijaribu kula chakula akienda anasema, yaani hiki chakula kula kisi sijakifanyia kazi. Akienda kanisani kusifu anasifu, lakini hana ile nguvu ya kumsifu Mungu. Akitaka kumwabudu Mungu anajaribu kumwabudu Mungu, lakini ile nguvu ya mafuta ya Mungu hamna. Kwa hiyo Daudi hapa anajilazimishia kwa Mungu, anajitia moyo. Unajua kuna kipindi tunapita pagumu, lakini unataka ujipige konde moyo nini? Usonge mbele.
Amina.
Kuna vitu vinaumiza, vinakumenya ndani kwa ndani, kumwambia mtu ni aibu.
Mm.
Kwa hiyo ukiona haviwezekani kumwambia mtu, basi vibebe.
Mm.
Nenda kanisani, usikubali kuumizwa. Inawezekana hata kwa kudumbukia kwa kuabudu na kusifu vikapotelea huko.
Mm. Amina.
Amen.
Mm.
Sehemu ya kusifu na kuabudu ni sehemu kubwa sana kwa watu waliokoka. Mimi nishaonaga watu wakiingia kwenye kusifu na kuabudu, Wakimaanishaga kama kuna vitu viko ndani yao, kwa heri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Daudi akawa anajilazimisha kumsifu Mungu ili angalau apate afya, maana najua Mungu wake ndo afya yake, Mungu wake ndo uzima wake, Mungu wake ndo amani yake. Haleluya!
Amen.
Anajilazimisha. Lakini sisi wapendwa, tukidondokaga namna hii, kurudisha huo mguu ndani tena ni rahisi eh? Si ni shughuli. Unaweza kusikia wewe uliookoka sasa, si umeteleza kidogo namna hii, sema wa hakunaga walokole siku hizi, kwani alishamwonaga Yesu? Kisa umedondoka na moyo wako umefanya umeumizwa, unasema ndo hapa hapa nilikuwa napatafuta. Mungu hadhaikiwi. Ukidondoka tafuta pa kuteleza kumrudia nani? Mungu. Mungu yeye analinga. Kwa nini analinga? Ngoja nikupe saa moja Yesu kulinga. Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu, si ndio eh? Si ndio eh? Alafu akakubali kufa kwa ajili yetu, si ndio eh? Sasa wewe ukataa kuokoka, kwani Yesu ana hasara gani? Yeye analinga. Anasema Bwana, hiyo tajiju sehemu yangu nimemali, si ndio? Sasa na mama amekuweka tumboni miezi 9, amekutoa kakulea hapo, umefikisha miaka 17 18, ni mtu mzima. Akawa baba, wai utajua mwenyewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Ukiamua kutafuta kazi katafute, ukiamua kubaki wewe mchungaji wangu wa ng'ombe zangu ni shauri la, lakini sehemu yangu nimefanya, usije ukajilaumu, si ndio? Maana unaona umeshakuwa mtu mzima, lazima utoke katafute kitu kwa ajili ya wazazi na kwa ajili yako, si ndio?
Amina.
Ili upate baraka lazima uangalie na mama na baba, ndio sehemu ya baraka zako, si ndio? Mtu aliyokutoa huku ana sehemu kubwa sana ya kukua na kuishi, kwa sababu Biblia inasema baba zetu na mama zetu wamefanya ni miungu midogo dunia. Kwa hiyo ukishindwa kumheshimu mama, hata Mungu huwezi ukamheshimu. Haleluya!
Amina.
Ili ufanikiwe lazima uanzie kwa wazazi, uoneshe utiifu na uwakumaanisha, sio ule wa kuigiza, si ndio? Kuna watu wanaigizaga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi akawa anaumia, nafsi yake imeinamishwa, kila akifanya hivyo akiendi, akijisa kama mfalme mambo hayaendi, akija kufanya kama mtu wa Mungu vitu haviendi, anajiuliza mchawi wangu nani? Ewe nafsi msifu Mungu, ewe nafsi msifu Mungu. Anajilazimisha ili apate mpenyo. Haleluya!
Amina.
Wangapi hapa nafsi zao wanaona kama zina dalili hizo eh? Wangapi wanaona nafsi zao zina dalili hizo? Dalili hizo hakuna. Hakuna mtu mwenye hizo nafsi anaona ina dalili hiyo. Jichunguze. Unajua Mungu anapoleta ujumbe anataka kila mtu ajichunguze, ajiangalie. Je, mwenendo wangu na hivi vitu navyovisikia vinaendana? Je, tabia zangu na hivi vitu navyovisikia je vinaendana? Je, biashara yangu na hichi kitu nachokisikia je vinaendana? Mahusiano yangu na je na mwenzangu je vinaendana? Lazima ujichunguze. Unajua muda sio rafiki, wa rafiki sio muda, si ndio eh? Kwa lazima wewe ujitambue wapi pa kutengeneza, lazima wewe ujitambue wapi pa kujiimarisha, si ndio eh? Hivyo ndio Yesu anavyotaka tuwe. Ili upige hatua moja kubwa zaidi, lazima ufanye matengenezo sehemu unaona pameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo sitahubiri sana, naona kama leo tumekaa kwa maombezi zaidi hivi, sijui, lakini naamini nafsini mwangu naona hivyo. Tuangalie kitabu kingine, Isaya 51:23. Nitasoma. Nami nitatia mikononi mwao wautesao. Naomba rudie tena. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako inama, tupate kupita, nawe ulifanywa mgongo wako kuwa kama nchi, na kama njia kwa hao wapitao juu yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wanatuinamisha alafu wanapita juu ye. Kuna kile kitu wanasemaga labda mtu akiibaga kitu. Sawa? Sasa amekataa kukile ameiba. Unaweka Biblia chini. Unaambia kama wewe kweli hujaiba, inuka. Tuone. Umeona? Sasa si utaogopa? Si ndiye? Utasema mama ni kweli. Mama kweli nimefanya, kweli nimefanya. Kwa sababu ya hofu. Sasa huyu mtu alikuwa hana hofu, ameinamishwa mazima naye akakubali. Kutokana na nguvu ya madai ilikuwa kubwa ndani yake, inamlazimisha inamishwe, atumikishwe. Huyu hana tofauti na msukule. Unajua msukule akishaibiwa nafsi inapelekwa. Unajua mtu ni nafsi. Nafsi ya mtu ukishaichomoa pap, kasema kwa leo nakuwa kwenye hii chupa hapa au kwenye hii kibuyu naifunikia. Yaani wewe utaifanikiwa, utaishi, utabaki kama chombo ambacho hakina kitu. Alafu anasema na iwe hivyo. Huyo kaeka pale. Anaendelea na safari. Ile tarehe ikifika leo itamkia yule mama yale maneno yule baba. Nashangaa mtu tu anaanza akili zinaanza kuruka. Hivi leo nitakuwa niende wapi? Muda wa kazini hajielewi, yuko nyumbani tu anapiga round. Maana anachukua gari eti sasa ni mikono yake anafanya ndio maana anajuaga ni dereva kule kazini. Sasa mama anamwambia baba, hivi umechanganyikiwa wewe? Huu muda nitakuwa kazini. Mama naendesha gari unioni wewe. Kumbe nafsi imeshaibiwa siku nyingi, imefichwa kwa mganga. Kwa hiyo kidume kimeinamishwa. Kwa anaanza kutumikishwa nyumbani, maana yule mama alimfuata kwake. Ndio maana tunahitajika neema ya Kristo iongezeke mioyoni mwetu.
Amina.
Ikiongezeka, mchawi akija anaungua. Maana kila jibu kuanga nguvu ya Mungu iko.
Amen.
Kila jibu kusa cha kwako nguvu ya Mungu ipo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini ikiwa nguvu ya Mungu haipo, anakuchukua. Anasema wewe kuanzia leo utazaa. Na kuficha hapa. What? Mwanaume si anapendaga watoto. Hivi ni kuoa alafu uzalika watoto hata cha kusingiziwa hata hichi. Mama naomba uende kwenu. Mwaka wa tatu. Hivi nimeoa mwanaume mwenzangu au nimeoa mke humu ndani? Hivi nani mwanamume hapa, nani mwanamume? Hamna hata kusingiziwa. Mama umeshota kuleta hata ndugu yako hata mmoja uweke huku na tufunje hii heshima hii. Mama kulikoni? Baba hata sijui tuendelee kuomba. Iko kisa kamuulizeni Ana kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza. Nani amesoma habari ya Ana? Ana na Penina. Hey! Baba mke wa kwanza hana watoto. Wasoro akamwambia bwana, oa basi wa pili atuongeze hata watoto, sio ukafa ukaacha tu nyumba hivi haina watoto. Ni aibu. Akasema lakini sasa mimi kama kuhani unajua kuoa mke mwingine haifai. Lakini sasa utafanyaje mzee? Utamlisishia nani utumishi wako? Oa. Yule mtu akasikiliza wanadamu, bana sio Mungu. Akaoa mke mwingine wapi? Penina. Penina akapata mtoto wa lakini sio mpango wa Mungu, unaona? Wa pili na watatu. Akasema sasa hata nisipozaa sasa nikianza kumkebea huyo aondoke si ni sawa? Mpaka napata watoto watatu hana hata mmoja. Mama, hebu fungashe ndio wewe nenda. Sasa unakaa hapa tu. Ni shamba tu. Shamba tu. Ili ukapate mavuno mletee mwanaume na huna hata mtoto. Unachafua hapa mazingira. Mama, beba vya kwako, upendwi, nenda. Ungekuwa unapenda ungekuwa na watoto, nisingeletwa mimi hapa. Nimeletwa kwa baba wewe huna watoto. Kwa hiyo natakiwa uende tuachie sisi wenye watoto. Maneno makali. Anaenda madhabahuni. Yesu, mimi nikumbuke ni mjakazi wako. Unaona watu wenye akili hao. Hakupata muda wa kushindana na yule mwanamke mwenzie. Yeye alichukua muda wake kwenda wapi? Kanisani. Hiyo ni akili. Mungu, nikumbuke mimi mjakazi wako. Unajua tumbo langu limefungwa sipati watoto. Lakini Mungu ninakuahidi neno la kweli la kweli la kweli na naiweka nadhiri. Ukinipatia mtoto wa kwanza dume na kutolea ng'ombe watatu walionona na kuwekea na hichi na hichi na hichi na hichi. Mungu anasema hapo umegusa moyo wangu.
Amina.
Na nilikufunga makusudi, nilikuwa nataka nikuone nguvu yako ya kuomba. Sio kwamba nilikuwa sijui, nimefanya mwenye. Mungu sasa anajifariji juu Anasema kumbe huyu anajielewa Lakini mtu mwingine angeshaenda kwa mganga, unaambiwa hey, nimtoe nani? Mama yangu simtoi. Hey, kuna wengine wakosa watoto wanakimbia kwa waganga. Anasema sasa tunaenda pale, mnakaa namna hii, mnavua. Si mshaendaga kule, mnavua viatu, naomba mkae hivi, weka hapo. Ehe, una shida gani? Mganga, sipati watoto hata mmoja. Inachumwa dawa inaletwa. Naomba sasa hii dawa unatakiwa mnaweka kwenye chakula, alafu ikifika saa 6 msilale kitandani, mnalala hapo kwenye nani mkeka kama mlivyokaa hapo. Masharti ndio hayo, mtayaweza? Tutaweza tu baba, maana tunataka watoto. Hivi kweli umenunua kitanda chako kizuri, unaenda kulala kwenye mkeka, siuze? Sasa maana yake nini? Yaani kweli natoka kwenye kitanda nimegharamikia, nimenunua tulale huko tufurahie, alafu narudisha kwenye utumwa, eti kisa nataka mtoto. He? Haya masharti sasa, kila siku uende kule. Ehe, umekuja. Nikwambie, ile siku mtu alipoenda kwa mganga na mke wake, kamwacha mke pale. Yule mke kamuozesha kwa mganga, sio wa kwako huyo tena, ni mke wa mganga na majini yake. Maana yale majini ndo anammilikisha yule mwanamke, anampa ujauzito hewa. Unamiliki mtoto lakini mtoto hashikiki. Huyo mtoto atakuteza, maana baadaye asipokuwa mganga wewe sijui.
Anazaliwa Sendula.
Ni kweli. Mbona mama yuko sahihi. Sasa umempata kwa mganga, unataka umpeleke kanisani, vitawezana?
Hapana.
Vikiyayuka hivyo hamna mtoto tena. Labda kama Mungu anakupenda ataachilia. Kuna mtu alipewaga simu. Simu kama simu. Kumbe sio simu. Imeandikwa usia wa kimashetani. Sasa unajua ile simu ikawa inamtesa, inamtesa, na alipewa kama zawadi. Inamtesa, inamtesa, inamtesa. Akasema sasa hii simu ngoja nipeleke kwa mtumishi aiombe. Mtumishi kachukua simu. Inakusumbua yeye, inanisumbua. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe simu, kuanzia leo, hiyo nguvu uliyoweka kwenye simu na iachie simu, imwachie. Imwachie. Saa ngapi hajakuwa karatasi? Karatasi kubwa. Sijui maandishi yalikuwa yameandikwa kitu gani. Karatasi kubwa kweli. Sasa nikajiuliza, hivi hawa watu wanatupa vitu, wanatupa kwa mipango gani? Unajua watu wa miungu ni wajanja sana. Wakukosa kibinadamu wanatumia nguvu za giza kukumilikisha, kukukamata wewe. Au kama ni mteja wana pesa wanakutumia ile majini yao kila saa, unajikuta pale ndo duka lako. Ujiulize kwa nini unaenda pale. Hivi ni mcha Mungu mwenzangu au kuna nini pale? Lazima uchunguze. So unaenda tu pale ile duka lina vitu vizuri, angalia. Leo utapona katoa nyama, kumbe ni nyama ya mtoto. Tumekula nyama watu, tumekula nyama za watu wengi pasipo kujua. Wangapi usiku wakiwa wanafanya wanataka waingize na vijito wachokore, mbwa anaingiza vidole. Ukionaga tu kama hao usiku wanalishwa nyama za watu. Sawa? Ukiwa mtu usiku hapa anachukua dawa anachokonea, anaona kama amekula nyama, yani anamaanisha katika ulimwengu wa roho ni kwamba ni kijiti. Lakini kibinadamu unaona ni kidole, anasema baba naye anapenda vidole. Sio anapenda vidole. Anatumikishwa na kula nyama mbichi za watoto albino au vitoto vichanga, ndo nyama zinaliwa kuzimu. Wangapi wamenyweshwa damu? Damu ya ng'ombe wangapi? Hamnyeshwa damu za ng'ombe katika namna yoyote ile. Labda unajua Wachaga wanachanganyaga na ndizi, inachemshwa, inachanganywa. Shemeji wewe si Mchaga pale? Ni kweli au sio kweli? Inachanganywa nini? Inapikwa unapewa. Sasa tujiulize, hivi uhai wa mtu uko katika nini? Si ni damu? Kwa hiyo ukinywa damu ya mnyama ina maana utashi wako wa mnyama. Sisi tu wa mama, mimi sinasemea wa mama. Hivi ngoja niulize tena swali lingine zuri. Hivi mtoto umemzaa wewe, maziwa umempa ng'ombe, huyo mtoto ana utashi wa nani? Sasa msikute vijana wenu akiwa na moli, msiseme eti ni kwa sababu ampelekwa polini. Ng'ombe! Nyonyesha mtoto maziwa ng'ombe mpaka na mwaka. Alafu unasema eti nimenyonyesha mimi. Unyonyesha wewe?
Mbona hafanani tabia za kawaida? Ukiona mtoto ana tabia za mnyama, jichunguze. Je, ulimpa maziwa yako?